Endelea kutoa wito kwa ofisi zetu za ubalozi katika nchi mbalimbali ulimwenguni kuhakikisha kwamba zinaendeleza jitihada za kukuza na kufundisha Kiswahili kama ambavyo balozi ya China ilivyofungua darasa la Kiswahili kwa Wachina ambao wanataka Kiswahili wanakuja kwenye darasa la pale ubalozini, na balozi mbalimbali ambazo pia zimeanza utaratibu huo ikiwemo na pale Korea. Lakini pia tuwashirikishe wengine kama vile diaspora na asasi nyingine zenye nia ya kukuza na kuendeleza Kiswahili zilizoko ndani na nje ya nchi. Niendelee kusisitiza kuwa serikali ya awamu ya sita itaendelea kutekeleza dhamira yake ya kukuza na kuendeleza Kiswahili ndani na nje ya nchi ya Tanzania, na kwamba dhamira hii inaweza kufanikiwa vyema zaidi ikiwa sote kwa nafasi zetu tutajitoa kwa dhati katika kusimamia maendeleo ya lugha yetu ya Kiswahili. Aidha, katika kuunga mkono kile walichotuonesha wenzetu kwa kutoa tuzo kwa watu mbalimbali walionyesha vipaji vyao katika utunzi wa kazi mbalimbali za fasihi ya Kiswahili, tuwe na mkakati wa kukitangaza Kiswahili nje ya nchi. Wataalamu wa Kiswahili, hakikisheni kwamba mnaweka mikakati thabiti ya kupenyeza Kiswahili nje ya nchi kwa njia mbalimbali, ikiwa na pamoja na kuandika zaidi na kusambaza zaidi kamusi na vitabu vitakavyosaidia watu kujifunza lugha hii. Lakini vile vile sambazeni vijitabu vyenye misamiati muhimu kwa wasomaji wa awali wa lugha ya Kiswahili. Viwekeni kwenye mitandao ili viweze kusomwa na watu wengi zaidi duniani. Nitoe rai kwa wadau wote kuendelea kuhimiza matumizi ya Kiswahili katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na huduma za jamii, mikutano, washa na makongamano mbalimbali. Chuo hiki kimeanza kutoa ufadhili kwa wanafunzi wanaosoma Kiswahili kutoka nchi za nje za bara la Afrika, na ufadhili wao unahusisha vipengele vyote ikiwa ni pamoja na ada, fedha za kujikimu na huduma nyingine. Na miongoni mwa nchi zinazonufaika, kama alivyotamka mkuu wa taasisi ya Kiswahili Chuo Kikuu kwamba Misri, Ghana, hata pia Burundi ni miongoni, pamoja na nchi nyingine, ni miongoni mwa nchi ambazo zinanufaika kwa sasa na ufadhili unaotokana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tuwapigie makofi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii ni hatua muhimu sana kwa maendeleo ya lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi, na kwa kufanya hivyo tunafurahi kuona kwamba kumbe Tanzania nasi tunaweza tukatoa ufadhili kwa wafadhili wengine. Lakini pia kitendo hicho kinaonyesha kwa namna gani serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeelekeza dhamira yake ya kuendeleza lugha ya Kiswahili ndani na nje ya Tanzania. Kitendo hicho kimefuta ile dhana wa Tanzania kuwa wapokeaji tu wa ufadhili kutoka nchi mbalimbali. Tulizoea kuona Watanzania wanaomba ufadhili katika vyuo na nchi mbalimbali, lakini sasa umefika wakati Tanzania inatoa ufadhili kwa nchi nyingine kuja kujifunza Kiswahili. Jambo hili linatoa ushuhuda siku nchi ya Burundi ilipoadhimisha siku ya Kiswahili duniani mwaka jana, niliona waandishi wa TBC waliokuwa nchini Burundi wakihoji vijana mbalimbali nchini Burundi, na miongoni mwao niliona vijana wa Burundi wanaosoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akionyesha kushukuru serikali ya Tanzania kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuwafadhili wanafunzi wa Burundi kuja kusomea Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii ni faraja kwetu, na naamini kama wigo wa kuwasiliana ungekuwa mpana, tungewaona vijana wengi tu wanaofadhiliwa na Chuo Kikuu chetu cha Dar es Salaam kinachobeba nembo ya taifa letu kwa kufadhili pia vijana kutoka nje ya Tanzania.